KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch. Wakishua mimi yule mtangazaji ninayojeji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Moja kati ya vitu vizuri ambavyo vime happen kwa muda huu tarehe 24, kuna moja kati ya party ambayo imeshirikisha watu wengi sana, mastaa wakubwa hapa nyumbani na vitu kaa hizo, lakini tuliona tusikuache bila kukutaarifu hichi ambacho kinaendelea. Ngoja tuonane na mhusika mwenyewe atupe kile ambacho kinaendelea kutokana na hii party ambayo itafanyika hapa, na kaa chonjo tu tupige naye story. Mtandaoni na mhusika ni huyu ambaye unamuona hapa, tuende tupige naye story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sherehe yake na mambo kama hayo. Kwa hiyo cha kufanya, kaa chonjo na uendelee kutusikiliza. Dada, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Fresh.
Labda kwa majina watazamaji wetu wanaweza kutaka kujua labda unaitwa nani na vitu kaa hizo.
Okay, hi guys. Kwa majina naitwa Rebecca Igete. Wengi wananifahamu kwa jina la Igete, lakini kwa mjini natumia jina la Rebecca. Yeah.
Okay, vizuri sana. Wewe ni moja kati ya madada ambao walikuwepo hapa na tulikuona ghafla tu umepotea na umerudi hapa, ni masuala ya party. Hii ilikaaje?
Yes, of course nimetoka hapa 2020 mwezi wa 7 kwenda Dar es Salaam kusoma. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na kule labda mtu anaweza kataka kujua ulisomea nini na vitu kaa hivyo, na mpaka muda huu upo kwenye hatua gani?
Sawa, nimeenda Dar es Salaam kusomea swala la music. Aina yote ya muziki nimesomea. Licha na kwamba sifanyi yote, ila nimesomea aina za muziki. Main instrument ni guitar na voice. Yeah.
Kwa hapa sisi tutegemee kwamba vocals zimekaa.
Nyie ndo mtajua, ila sijui kwangu mimi. Yeah, lakini nafanya.
Ndio.
Yeah.
Kwanza tuanze kuambia watu kuhusiana na party yetu inafanyika lini, inakuwa wapi na kwa nini party yetu, labda mtu aendelee kutuangalia hapa, aendelee kujua kile ambacho tunatakiwa kukifanya.
Okay. Oh, sawa. Party nimeandaa party ni sherehe ya graduation pamoja na happy birthday ambayo nitaifanyia hapa Youth Center tarehe 24 mida ya saa 12 kuamkia mkesha wa Christmas. Yeah.
Labda mpaka hapa tumeshafahamu kwamba ni party ambayo ni graduation pia na birthday yako. Mwelekeze mtu sasa anapataje hizi tiketi na tiketi zimekaa kwenye aina gani na vitu kama hivyo.
Sorry guys, nilikuwa sipo. Nimetoa taarifa kwa kamati ya maandalizi kwa wameandaa kila kitu na mimi sipo. Nimekuja tu, nina siku 3 kwa sasa hivi nipo hapa. Kwa kila kitu kimeandaliwa na kamati. Maybe kuna maelekezo ambao siwezi nikawa nayajua, taambia hayo ninayojua mimi. Kuhusiana na swala la ticket, utapewa kadi ya mchango ambao inaanza single 15,000, double 25,000. Yeah. Kwa hiyo kadi wa mwisho ni lini? Tarehe 22. Sorry, tarehe 22 ndo mwisho guys wa kutoa mchango huo, halafu utapewa tiketi ya kuingilia hiyo tarehe 24.
Ndio. Vizuri sana. Na watu wanaweza kutaka kujua kwamba siku hiyo inafanyikaje, kwamba hapa ni kwenye graduation, kuna vile vyombo vyetu vitapigwa ama vipi, ni hii imekaje? Labda waambie kidogo kwa undani hii party itakuwaje, maana tunasikia hapa kuna watu maarufu wamealikwa, imekaje hii?
Yeah. Nirudie tena kama nilivyowaambia kwa mimi sijakuwa, yani sikuwepo. Kwa walioandaa ni watu wengine tofauti. Kwa hiyo mimi sijui kama watu maarufu watakuwepo ama hawatakuwepo. Yeah, najua wale watu wangu ambao nimewaalika kwa ghafla saa hizi ambao wameitikia, kwa ndio hivyo. Nielezee kwa ufupi kuhusu sherehe. Sherehe nitakayoifanya mimi ni performance ya swala la muziki kwa yule yote ambaye hajawahi kuniona huku nikishika gitaa au nikipiga, na yule ambaye hajawahi kusikia sauti yangu kwa siku ile, ninatumaini tutakuwa wote na halafu mtanisikiliza. Yeah.
Okay, vizuri sana mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV pia na Moz Public TV, na nikukaribishe kwamba tarehe 22 ndio mwisho wa kulipa tiketi zetu. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua tiketi yako bado mapema upate nafasi, maana itakuwa ni moja kati ya sherehe ambazo ni za moto za kufunga nazo mwaka ambako gita itakuja kupigwa. Tunazoea kwamba hapa mazingira ya nyumbani hamna wadada ambao wanapiga gita kama alivyotuahidi. Kwa hiyo unachelewa wapi kuja kuchukua tiketi uje upate uondo wa gita za kina dada sasa ambao kidogo wamesomea. Unajua kuna utofauti wa kujua na kusomea kwa vitu kama hivyo. Na kwa upande wako sasa, tupe changamoto ambazo ulikutana nazo labda kwa upande wa shule.
Sawa, upande wa shule natumaini kwa wanadamu kila mtu ana changamoto yake kwa chochote kile, hata kwenye biashara kuna changamoto, sehemu yoyote ile utakayopita kuna changamoto. Hata mimi shuleni kulikuwepo na changamoto, lakini kwa neema ya Mungu nimeweza kufanikisha kufuatana na sapoti ya wazazi pamoja na wachungaji wangu, nimeweza kufanikisha changamoto zote kupitia neno la Mungu, kupitia ushauri na unyenyekevu pia pamoja na upole.
Ndio.
Yeah.
Kama ulivyosema hapa, wachungaji na vitu kama hivyo, tumeambiwa kutakuwa na mabendi hapa, makwaya mengi sana usiku huo wa kuamkia usiku wa Christmas, yani mkesha. Kuna utofauti gani sasa wa hii party yako ambayo itaendeshwa Kikristu ama ndo vile tu tunafanya kama watu wa mjini, tunasemaga watu wa mjini kwa kuna party ambazo zinafanyika kwamba hii haichagui, si uwe Mkristu uwe nini, tunapita humo humo.
Yeah, of course walioalikwa wengi ni wasanii wa Bongo Flava, hawa vijana wetu wa hapa ya, na mimi sijamwalika mtu yoyote kwa sababu mimi siwajui wasanii kwa kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amealika, ila mimi nimealika upande wangu ndo wale ni wachungaji wangu. Mimi nimealika wale walionipa support na walionisaidia pia kuwepo huko, cause na sisi wachungaji watakuwepo na wale watu wa Bongo Flava watakuwepo, lakini nahisi utakuwa na changamoto no, kwani wachungaji wawepo sema, lakini ukumbuke kuwa hata Yesu hajaja kwa sababu ya watakatifu.
Ndio. Ndio.
Yesu amekuja kwa sababu ya wale wafanya dhambi. Kwa kitakachofanyika hapo watakuwepo wote. Ni mimi ni Mkristo ya, napenda sana Mungu, ni kwamba nitawapa formula ambayo inasababisha mimi niwe hivi, mimi nifikie hapa, nitawapa formula. Ndio kwa maana nimekutana na nataja wale wachungaji kwa sababu wenyewe ni support kubwa sana kwangu, yani mpaka najiona strong kwa sababu yao. Ya Mungu amewapitia ili waweze kuniongoza vyema kabisa. Kwa natumaini niseme ni kwa sababu ya ni mambo ya Mungu, lakini sijajua swala la kamati inachukuliaje kwa sababu tupo different kwa kweli kwenye malezi na makuzi. Kwa mimi nachokiamini show kila kitu utakiona ukiwepo, kwa karibu sana, ila usiwe na lawama au sijui kwa nini no, wala usijipe changamoto sana kichwani, kwa nini wachungaji wanakuja sehemu ya nani. Kumbuka wenyewe ndo wazazi wangu, na isitoshe waweze kukosa kwa vitu vya mtoto wao. Kwa na kamati imealika watu wao, siwezi nikawazuia. Ya.
Ndio. Hapa tuna changamoto hiyo hiyo ambayo ulituambia tusiichukulie sana kwamba hapa ni kwa mazingira ya nyumbani, hapa kuna vijana wanapiga hizi ngoma ambazo kidogo hazina maadili. Pia kwa upande wako unaimba nyimbo ambazo tuseme ni za kidini, na hawa ndo wengi ambao walialikwa. Sasa hawa ambao wanapiga ngoma za Bongo Flava, ushawajulisha labda wachungaji kwamba hichi kitu kitakuja kutokea, maana wasije wakawa kama wamepata surprise hapa na vitu kama hivyo?
Of course nimewajulisha wachungaji wangu, kwa kweli hawana shida na wanawahitaji sana wale vijana wanawahitaji sana.
Ndio.
Hata mimi nitafurahi sana. Sio kwamba unafanya mambo ya unaimba mambo ya kidunia ndio usimwabudu Mungu, si maana for example niimbe nyimbo ya kumtukana Mungu, hata kama nyinyi mnaimba mambo ya kidunia, si mnaweza mkanilaumu kwa sababu ya Mungu ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Ya Mungu ni Mungu kabisa. Swala la Mungu kabisa achana nalo. Kwa hiyo nyie sio kwamba mnafanya mambo ya Bongo Flava, sio kwamba mnajihusisha na mambo ndio mwezi mkaja kwa Mungu. Mungu anampenda kila mtu. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa hiyo haina shida kabisa. Na wenyewe wana haja ya kuja kuwaona, waangalie kama kutakuja baadhi ambao wanaweza kashiriki nasi kanisani, sehemu yote au wanaweza, maana hujui kuna wengine maybe wanaweza akataka kuimba gospel kama mimi, ya huwezi kujua, maana wanasema hata mtu mmoja akiokoka Kwa Mungu ni vizuri, ni sherehe.
Kuokoka, yes.
Kwa hatuna haja ya watu wengi kwa kweli. Yeah.
Okay, vizuri sana na moja kati ya vitu ambavyo kidogo tunazoea ambako kuna masherehe ya vijana ambao wanaimba haya mambo ya kidunia, lazima kunakuwa na zile issue zetu nini, vinywaji vyetu, na pia tukifanya Kikristu Kristu kunakuwa na vinywaji vyetu. Kwa upande wa hii sherehe itakuwaje? Vyote vitakuwemo ama kutakuwa na utofauti hapa?
Na ndo kwa maana nimewambia kila kitu mimi nimeachia kamati ya maandalizi, sikuwepo. Maybe ningekuwepo tungelewana, tungepanga vizuri, lakini sikuwepo. Kila kitu ni yani ni kwamba tu nimetoa taarifa na iwe hivi iwe hivi, basi nitafanya happy birthday. Isitoshe ningefanyia huko, lakini hapa ndo kuna wazazi wangu, familia yangu wote wapo hapa, na uwezekano wa kuwatoa hapa kuja huko kwa sababu ya sherehe ya nani ni ngumu zaidi. Kwa niliona ni vyema nije huku. Kwa hiyo sasa sikuwa na time, nikaona tu ni call, nipige simu ili waanze kufanya maandalizi.
Waandae.
Baada ya maandalizi ndio mimi nimefika sasa. Kwa hiyo nimedakia, yani kama tu nimedakia kitu kwa mbele. Sasa kwa kuwa nimedakia, jamani, siwezi nikapiga.
Ndio.
Wote watakaoalikwa sijui, mimi sijui alioalika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama nina watu sijui ngapi, mimi sijaalika watu wengi kwa kweli, yeah.
Ndio. Okay, vizuri sana na we ni moja kati ya watu ambao kidogo nyuma hapa tulikuona na tulikuzoea kwa mazingira hapa nyumbani, kama ulivyosema umeenda kuimba huko, kujifunza kuimba na umerudi. Ni kitu gani kipi ambacho unawaambia watu wa hapa nyumbani ulichokileta kutokea huko shuleni?
Kiukweli ni vitu vingi sana. Ni vitu vingi nimevileta kutoka huko kwa sababu nimetoka hapa kwa Dar es Salaam nina miaka 4, kwa hapa nimeishi miaka 5. Kwa hiyo nimetoka 2016 Kongo, ndo nilikuja humu. Baada ya hapo 2020 nikawa naondoka. Kwa nimeishi hapa nimeona mazingira yake, na nimeishi huko nimeona mazingira yake. Kwa kweli guys, watu wenzetu wameendelea tena, wapo tofauti sana. Wapo tofauti sana. Kwanza kuna yale mambo ya umbea umbea. Ndio wenzetu ni wambea, lakini kuna yale mambo ya kufuatiliana sana hawana. Ya kumjaji mtu yani hawana. Yani hawana hiyo time. Ndio sehemu zote huwezi ukakosa mambo ya ajabu ajabu, lakini yani wana limit tofauti na sisi. Pia kingine nimewaona ni kwamba wana mahesabu ya maisha, sio kama sisi. Nyie mnafanya mziki ndio, na sijasema kama hamjui, mnajua, lakini kuna mambo ambayo waga yana kikweli kiupande wangu yananikera, na ndio kwa maana tukiendaga huko hatupendi kurudi, kwa sababu wenzetu wanaishi kitofauti. Yaani sisi niseme sijui ni ushamba, ila sorry guys, sikupenda ni sijapenda niwaambie hivyo, lakini kiukweli hiyo hali inanikera. Watu tunakuwa na mambo ya ajabu ajabu wasanii. Sio kwamba wewe ni msanii ndo uvae uchi, sio kwamba wewe ni msanii ndo uige mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu kuna ripoti hata pia nimezipata kufatana na maisha yetu ya hapa.
Ndio.
Unakuta sijui mtu wa nani ana shuti bila ustaarabu ya isitoshe anarusha mtandaoni.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kwamba yale mambo ya kuiga, unaweza ukaiga kitu lakini uige kitu kizuri.
Ndio.
Kwa wasanii wetu tuseme mfano Zuchu anaimba hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Sio kwamba uige yale mambo ya ajabu ajabu, sio kwamba Diamond kavaa hivi magunia ndo na wewe uyavae, hapana. Yaani iga vile vitu muhimu kabisa ambavyo unaweza ukachukua kwa mtu, maybe jinsi ya kutembea, jinsi ya kula, jinsi ya kuishi na watu, yani jinsi ya kujipamba na kujipenda. Kwa ndo hivyo, yani unatakiwa ufanye hayo mambo, lakini sio wewe unapenda yani kuiga mambo ya ajabu ajabu. Naona sana mambo ya ajabu, wengine wanatuvalia mabeseni, wengine machupi. Ndio yanapatikana mtandaoni na yanatokea huko huko kwetu kwa wakubwa zetu, lakini sio vitu muhimu vya kuiga hivyo. Na kingine pia jitahidi sana focus na swala la Mungu. Kweli na sisitizia hapa kwa sababu ni kitu ambacho kimenifanyikisha na kimenipa ujasiri mkubwa. Chuoni, nitawapa story fupi. Chuoni nilipokuwa tulikuwa nasoma na mastaa wengi tu.
Ndio.
Lakini na kila baada ya nani, kila usiku nakuta wasanii wanakuja, kwa sababu kazi zangu mara nyingi sana ni kuback up wimbo na kupiga live band usiku, maybe mchana mkialikwa kwenye masherehe hizi, wabunge wanakuja, maybe Aslay atakuja, maybe nini kama hivyo, tulikuwa tunaalikwa.
Ndio.
So kitu kama hicho, mimi nilivyokaa chuo mpaka leo ukiangalia, yani chuoni kwetu hawajui kama najua kupiga gita.
Ndio.
Yani nilikuwa najifungia ndani kwanza asubuhi mpaka jioni, nipo ndani tu. Wenzangu wanakuja hata kwenye hizi ensemble za usiku maingoma tuna perform, wenzangu wanaalikwa kuperform, mimi sialikwi. Yani mimi na nipo mwanafunzi kama wao, lakini sitoitwa. Sasa hiyo ilikuwa ni jambo ambayo inaumiza kibinafsi, inaumiza, kwa nini mimi sionekani, kwa nini mimi hawanichagui?
Ndio.
Lakini kilichonipa ujasiri ni hawa wazazi wangu ninaowazungumzia.
Ndio.
Nilikuwa nawaambia, nikiwapa ripoti, baba, mbona mimi nakuwa hivi? Naambia no, wait, subiri. Kwa relax, tulia, taratibu taratibu, muombe Mungu tu. Kwa niliishi kwa maombi, kwa neno la Mungu na ushauri wa wazazi wangu. Mpaka leo for real sikuamini hivyo maliza chuo.
Ndio.
Nimekuwa mtu ambaye natafuta sana zaidi. Hata hapo nimeacha kazi mezani kabisa. Nimeacha kazi mezani, nimekuja huku. Kwa hiyo guys, nitakachowashauri ndo hicho. Sio kwamba unafanya mambo ya sijui ya nani ndo uwezi ukamwabudu Mungu, uwezi ukamuomba Mungu. Na sio kwamba mtu akiamua kuchange kutoka kwenye gospel, kutoka kwenye bongo flava kuja kwenye gospel ni mshamba. Hii kitu hawajui siku hizi. Ukristo watu wanachukulia kama fashion. Kila mtu mtandaoni ashaanza kuhubiri, kila mtu mtandaoni yani Ukristo saa hizi yani imekuwa fashion. Kwa hiyo mtu akiamua kubadilika, mtu akiamua kuokoka, au akiamua kuchange, no, sitaki kuimba bongo flava, nataka niimbe gospel. Yaani usimuone kama ni mshamba, usimlaumu, ni jambo la heri. Furahia kwanza, furahia kwa kweli, furahia, usimlaumu wala usimbuguzi kama hivyo ya.
Okay, vizuri sana. Labda neno moja tu kwa ajili ya kuwahamasisha ama kuambia watu kuhusiana na pati yetu ambayo itafanyika hiyo huo usiku wa tarehe 24 ambako tunaamkia Christmas. Neno moja kwa watu wote ambao wanatutazama kupitia Kasaco TV pia na Moz Public TV.
Yeah, for real guys, nawapenda sana, nawapenda. Sorry kwa yule nilomkera, sorry. Lakini niwakaribishe sana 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 sana. Itakuwa ni usiku wenye furaha, usiku wenye upendo mkubwa. Itakuwa yani usiku wenye amani sana, maana utapata kitu kizuri kutoka kwangu. Ya utaona performance yangu ya kuimba, utanijaji mwenyewe. Kwa usikose vya kusimulia vinogi ya karibu mwenyewe ujionee mambo atakayokuwa bam bam. Karibu.
Ndio. Vizuri sana mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV pia na Moz Public TV. Nafasi bado ipo ya kupata tiketi yako, ni mpaka tarehe 22 ndio mwisho wa kupata tiketi yako. Cha kufanya, chukua tiketi bado mapema uje uone performance ya madada. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hapa kambini hatujaona madada ambao wana perform na gitaa na kuimba na vitu kama hizo. Tumewazoea wale ambao mpaka apitie studio ndo tunamsikia huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chukua nafasi mapema ili uje uperform ama uje ushiriki pamoja na wale ambao watakuwepo hapa kuja kushiriki kwenye hii party ambayo iko hapa. Ngoja nikwambie, mimi ni yule mtangazaji wako na jaji watangazaji ambao wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Bro Snitch, bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.